Wakaja na Serengeti Safari Marathon, na sisi tunaona hii pia kwenye kukuza branding ya Tanzania na hasa kwenye eneo la utalii. Sisi kama Shirikisho la Riadha la Tanzania tunawapongeza sana, kwa sababu inakuwa ni sekta binafsi inaamua kuwekeza kwenye mbio ndefu inayo brand si tu shirikisho, lakini na brand pia nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama shirikisho la riadha ndio maana tuliona kwamba ni vizuri tuje kwenye kushiriki wakati wa launching hii, na Watanzania wote wafahamu kwamba hii ni Serengeti Safari Marathon, ina kibali na vibali vyote vya Shirikisho la Riadha la Tanzania, na sisi kama shirikisho, kwa maana ya kamati yetu ya ufundi, itashiriki kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata mbio nzuri.
Marathon hii itakuwa ni marathon pekee inayokimbiwa sehemu yake inakimbia ndani ya hifadhi. Na lengo letu ni nini? Lengo kubwa ni kukuza utalii wa ndani, Watanzania waweze kujua vivutio vyao na kuvishiriki na kuvitumia, lakini wakati huo huo itatusaidia kuongeza idadi ya watalii watakao kuwa wanakuja Tanzania, kwa sababu watakuja kukimbia hiyo siku moja, lakini lazima aje siku mbili kabla. Baada ya hapo ataunganisha safari. Kwa hiyo pia wadau wenzetu wa TANAPA na wale wawekezaji waliowekeza katika mahoteli mle ndani na nje ya Serengeti watapata faida kubwa. Sisi tumeamua ni Watanzania, tumeamua kumuunga mkono rais wetu John Pombe Joseph Magufuli katika jitihada zake za kuileta Tanzania katika uchumi wa kati. Wenzetu huko wana kitu kinaitwa sports tourism, na sisi ndiko tunakoelekea kwamba sports tourism itachangia pato la taifa na kufikia uchumi wa kati.